Arbaun man kunna fihi kana munafiqan khalisan, sifa nne, mambo mane mtu akiwa nayo katika moyo wake, basi huyo ni mnafiki wa kisawasawa. Idha atumina khana, akiaminiwa mtu huyo hufanya khiana. Ukimwona mtu anaaminiwa, lakini lazima afanye khiana katika ule kuaminiwa kwake. Bwana, hizi fedha mpelekee fulani. Akifika kule anasema, bwana, nimepewa kweli 100,000, lakini bwana nimechukua shilingi 20,000. Ah, inshallah nitakulipa. Fikisha kwanza, kisha omba. Ana khiari akupe au asikupe. Ukimwona mtu ana sifa ya khiana, basi huyo ana moja ya sifa za unafiki. Ndio unaweza kumwambia wewe ni mnafiki kwa sababu wewe una khiana. Ndio unapata ile authority ya kumwambia mtu kwamba ni mnafiki. Usiseme tu kama mtu ni mnafiki ikiwa hauna moja ya alama ambazo unaweza ukathibitisha kwamba mtu yule ni mnafiki. Wa idha haddatha kadhaba, akizungumza usema uongo. Bwana wewe ni muongo kwa sababu 1 2 3 4 5. Ni kweli. Jiangalie wewe mwenyewe, je, mazungumzo yako unayozungumza ya kweli? Yakiwa mazungumzo yako ni mazungumzo ambayo ndani yako kuna uongo, basi wewe una khaslatu minan nifaq, una chembe, una alama ya unafiki. Wa idha ahada ghadara, anapotoa ahadi anakhalifu, haitekelezi. Bwana nsubiri, wallahi wallahi, shekh, shekh nilisahau, shekh, usiahidi kitu, fadhali waache. Tunachukulia maneno hayo nahsabuhu hayyinan, na vitu hivi ni vipepesi sana, lakini wallahi vitu vizito sana inda Allah, wa huwa inda Allahi adhim, kwa Allah subhanahu wa ta'ala makubwa. Kama kitu ukiwezi sema sikiwezi, lakini usichukue ahadi. Wa idha khasama ajara, na mtu akigombana na mwenziwe basi analipuka, amalizi utesi, amalizi ugomvi. Kila siku ana mapya, kila siku, kila siku analeta jipya, ili mradi tu ashughulishe mwenziwe. Safari hii atakoma tu, safari hii nitampelekesha. Jiangalie wewe kama Muislamu. Je, Waislamu wanasalimikaje wewe na mikono yako? Waislamu wasalimika vipi wewe na kinywa chako? Waislamu wanasalimikaje wewe na vile amali zako na jawarih, viungo vyako wewe? Ikiwa wewe Waislamu hawana salama kwa kupitia mdomo wako wewe, hawana salama kwa kupitia matendo yako, basi elewa ya kwamba wewe Uislamu wako una walaki. Tujipambe na sifa nzuri. Wale ambao sio sie waelewe kwamba Waislamu ni watu wazuri na Uislamu ni nzuri. Tangaze mahasinul Islam, Uislamu, mazuri ya Uislamu, ili wasiokuwa Waislamu waupende Uislamu, tusio wanafiki.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.